Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema kufanya kazi na Donald Trump iwapo atachaguliwa tena kwa rais wa Marekani itakuwa kibarua kigumu, lakini sisi pia ni wachapakazi. Katika mahojiano na BBC mjini London, Bwana ZELENSKY alisema yuko tayari kufanya kazi na yeyote aliye madarakani nchini Marekani. Siku chache zilizopita, Trump alimtangaza seneta wa Ohio JD Vance kuwa kama mgombea mwenza katika uchaguzi wa Novemba. Jamaa huyo mwenye umri wa miaka 39 hapo awali aliwahi kusema kwamba hajali chochote kinachotokea Ukraine. Uteuzi huo umeibua upya hofu kwamba ahadi ya Marekani kwa Ukraine inaweza isitimie iwapo Trump atarejeshwa ikulu katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Labda haelewi kinachoendelea Ukraine, hivyo basi inabidi tushirikiane na Marekani, Bwana ZELENSKY aliambia BBC. Kiongozi huyo wa Ukraine yuko nchini Uingereza kuhudhuria mkutano wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya ambapo alitoa hotuba yake hiyo Alhamisi. Tume hiyo ambayo inajumuisha wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya pamoja na wasio wanachama 20 kama Uingereza ni jukwaa la ushirikiano usio rasmi. Bwana ZELENSKY hapo awali alikutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye ameapa kusimama na Ukraine kwa muda mrefu ikihitajika kufanya hivyo, na amejitolea kutumia euro bilioni 3 kama msaada kwa nchi hiyo. Amesema anatumai muda wa Bwana Starmer ungeashiria enzi maalum katika sera za kigeni za Uingereza. Sidhani msimamo wa Uingereza ungebadilika, Bwana ZELENSKY aliambia BBC, lakini ningependa Waziri Mkuu Starmer awe wa kipekee. Akizungumza kuhusu siasa za kimataifa, kulinda usalama wa dunia na vita vya Ukraine, aliongeza kuwa Ukraine haihitaji tu ukurasa mpya, bali inahitaji nguvu kubadilisha simulizi yake ambayo amesema imekuwa ni ya kupitia wakati mgumu. Msikilizaji wa Arusha One Radio, hizo ni kauli za rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY. Lakini katika hatua nyingine, mkutano wa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer na baraza lake la mawaziri, rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY kwa mara nyingine tena ametoa wito kwa washirika wa magharibi kuiruhusu nchi yake kurusha silaha za magharibi katika ardhi ya Urusi. Muhimu kwa hili ni silaha za masafa marefu. Tafadhali washawishi washirika wetu wengine kuondoa vizuizi, ZELENSKY alimweleza Bwana Starmer, akimaanisha kuruhusu mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa silaha za magharibi kwenye eneo linalotambuliwa la Urusi bila vizuizi. Alipopokelewa na mwenyeji wake katika makazi ya waziri mkuu wa Uingereza katika Downing Street, rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alishukuru Uingereza kwa msaada na mshikamano wake na Ukraine. Asante kwa mwaliko na kunipa heshima kuwa hapa. Asante kwa umoja huu. Tunahisi msaada huu na maamuzi yako mazito yalisaidia kulinda uhuru na demokrasia nchini Ukraine na kuwasaidia sana watu wa Ukraine, amesema na kuongeza, pia nataka kujadili na wewe leo maamuzi mazito ambayo yanaweza kutusaidia katika vita hivi, ZELENSKY aliongeza. Rais wa Ukraine amekuwa mgeni wa kwanza wa kigeni katika Downing Street, makazi ya waziri mkuu wa Uingereza, tangu Keir Starmer achaguliwe kama waziri mkuu mpya. ZELENSKY anatarajiwa kuhutubia mkutano usio wa kawaida wa serikali ya Uingereza. Tukisalia huko Ulaya ni kuwa katibu mkuu wa muungano wa nchi za kujihami wa nchi za magharibi NATO Jens Stoltenberg, ambaye anamaliza muda wake, amesema Ulaya na NATO zinatakiwa kujiandaa tayari kwa ajili ya vita vya Ukraine kwa miaka 10. Jens Stoltenberg amesema kadiri washirika wa magharibi wanavyodhihirisha kwa uthabiti zaidi utayari wao kwa vita virefu ndivyo wanaweza kumaliza vita hivyo kwa haraka. Alipoulizwa katika mahojiano na BBC ikiwa nchi za NATO zinapaswa kuwa tayari kwa vita vya Ukraine kwa zaidi ya miaka 10, Stoltenberg alijibu ndio, lakini jambo kuu hapa ni kwamba kadiri tunavyoiunga mkono Ukraine na kadiri tunavyokuwa tayari kuiunga mkono ndivyo vita inavyoweza kuisha kwa haraka. Kitendawili ni kwamba Rais Vladimir Putin sasa anaamini kwamba anaweza kuketi nasi, ndio maana vita vinaendelea, Stoltenberg alisema. Na tunapoonyesha wazi kwamba tuko hapa kwa muda mrefu, kwamba tumejitolea kuisaidia Ukraine kwa muda mrefu, basi tunaweka mazingira utatuzi wa mzozo ambapo Ukraine itaweza kujitawala kama nchi huru, katibu mkuu huyo wa NATO aliendelea. Jens Stoltenberg amehudumu kama katibu mkuu wa muungano wa NATO kwa miaka 10 na atajiuzulu wadhifa huo mwezi Oktoba mwaka huu, nafasi yake ikichukuliwa na waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi Mark Rutte.